Naitwa Kelvin Kisoma, nafanya kazi Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, nikiwa mratibu wa programu ya Dreams pamoja na dawati la vijana. Tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa program ya Enabling Dreams ambayo kwa sasa inaenda kutekelezwa katika halmashauri 7 za mkoa wa Mwanza kupitia shirika la ELCT ambalo limepewa jukumu la kutekeleza mradi huu kupitia ufadhili wa USAID. Kwenye programu zetu za mwanzo tulikuwa tunawahusisha zaidi vijana wa kike wenye umri huo wa miaka 10 mpaka 24, kwa sababu kasi ya maambukizi kwa kundi la vijana wa kike ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na kundi la vijana wa kiume. Lakini kadri tunavyozidi kwenda tunaona ule uhatarishi sasa unahamia na kwenye kundi la vijana wa kiume. Kwa ndio maana programs zinazokuja sasa hivi zinawalenga na vijana wa kiume kwa sababu na lenyewe ni kundi ambalo limeonekana kuwa kwenye hatari kubwa, ili na wenyewe waweze kupata huduma stahiki na mwisho wa siku elimu ifike kwa vijana wote. Kundi hili la vijana umri huu wa miaka 10 mpaka 24 kimsingi ndo kundi ambalo liko kwenye hatari kubwa ya maambukizi, na sababu ziko nyingi. Sababu zilizokuu kwanza ni kundi ambalo vijana wengi wako kwenye rika balehe. Tunajua wote vijana wanapopitia mabadiliko ya mwili kwa maana ya kutoka utoto kuelekea utu uzima, wanakumbwa na msukumo wa kimwili ambao unawafanya watamani kufanya ama kufanya kila wanachosikia ama wanachokiona. Kwa pale unapokutana na kijana ambaye ndio anabalehe na hana elimu sahihi ya masuala ya ukimwi, masuala ya afya ya uzazi, ni rahisi sana akajiingiza kwenye vitendo ambavyo vinamweka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini sababu nyingine ni kipato duni. Vijana wengi wana mahitaji yao binafsi, anahitaji akidhi mahitaji yake, lakini pale ambapo hana uwezo wa kupata wa kipato ambao utamwezesha aweze kukidhi mahitaji yake, ni rahisi sana kurubuniwa na mtu yeyote ambaye atamuona na akamwahidi kumpa kitu chochote ambacho anadhani yeye kitaweza kukidhi mahitaji yake ya msingi. Lakini pia tuna utandawazi pia. Vijana wengi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii hii, na walio wengi unakuta hawaitumii mitandao hii kwa ajili ya kujipatia elimu, na badala yake wanaitumia kwa ajili ya wanaitumia kwa namna isiyofaa ambayo inawaweka kwenye uhatarishi wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaona vijana wengi sasa hivi wanatafutana kupitia kwenye mitandao, wanafanya biashara kupitia kwenye mitandao. Hayo ni mazingira yote ambayo yanawafanya wawe kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia vijana wengi na hasa walioko pembezoni huko bado hawana ile elimu sahihi ya masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, masuala ya afya ya uzazi, masuala ya ukatili wa kijinsia. Kukosekana kwa elimu kwenye maeneo haya kunawafanya wawe kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Naitwa Isa Murshid, natoka ELCT ambao ni watekelezaji wakuu wa mradi wa USAID Kizazi Hodari kanda ya Kaskazini Mashariki, na ninahudumu kama mkurugenzi wa kanda. Kwa kuwepo hapa mkoa wa Mwanza, mradi wa USAID Kizazi Hodari umeanza kutekelezwa tokea mwezi Oktoba mwaka jana, kwa maana ya afua zote zinazohusu mradi ambao lengo lake ni kuimarisha afya, ustawi wa jamii na lishe kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini wanaoishi na VVU na kaya zao. Sasa kwenye kutekeleza shughuli zetu kama Kizazi Hodari, kuna afua mojawapo kubwa ya serikali inaitwa Enabling Dream. Enabling Dream ni afua ambayo iko chini ya Tume ya Taifa Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, lakini wakishirikiana na wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania kwa maana wamiliki wa mitaala, na hii ni afua ambayo inalenga kwanza kuimarisha afya, lakini kujikita katika kujitambua na kujielewa kwa vijana balehe ambao wako kwenye mashuleni na nje ya mashule, umri kuanzia miaka 10 mpaka miaka 24. Kwa sisi KKT kwa mkoa wa Mwanza tuna watekelezaji wenza wa mradi wetu ambao ni taasisi ya MOCSO na ELCT ELVD, ambao wao sasa kupitia halmashauri ambazo Hii afua ya Dream itatekelezwa, Enabling Dream, ziko halmashauri 7. Wao watashirikiana na ofisi za serikali kwa maana halmashauri na mkoa kuhakikisha hizo sessions za kwanza za kujitambua, kujifahamu, malezi, lakini pia na uelewa wa afya, mfumo wa afya kwa vijana, sasa wanafunzi ambao wako mashuleni. Enabling Dream iko aina mbili, iko imekava makundi mawili. Kuna wale ambao wako mashuleni miaka 10 mpaka 17, lakini kuna wale ambao wako kwenye nje ya mfumo wa elimu ambao sasa ni miaka 10 mpaka 24. Sisi kama Kizazi Hodari, ELCT, lakini na shirika wenza, sisi tunatekeleza ile ambayo ya kuwafikia wale ambao wako mashuleni kwa maana miaka 10 mpaka 17. Kwa mkoa wa Mwanza tumeanza kutekeleza mwaka jana Oktoba, kwa mwaka wetu wa kifedha unaanza Oktoba 1 na tutakuwepo hapa mpaka mwaka 2027. Of course before Mwanza tulikuwa tuko kwenye mikoa mingine ya Dodoma, Kilimanjaro, Arusha, Morogoro na Manyara. Kwa hiyo tumeexpand sasa hivi ndo tumeingia mikoa ya ukanda wa Ziwa kwa maana ya Mwanza, Geita na Mara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.